Na The Citizen. Tuanze basi na Mwananchi.
Mwananchi wanasema ubunge viti maalum waipasua Chadema, 19 wajitokeza na kula kiapo bungeni wakiwemo wajumbe watano wa kamati kuu ya chama hicho. Mnyika akana chama hicho kupeleka majina ya wateule NEC. Ndugai ahidi ushirikiano wa kutosha, kukiwa na habari picha hapa ikionyesha wabunge wa viti maalum wa kila kiapo hapo jana akiwemo Halima Mdee, Esther Bulaya, Esther Matiko, Cecilia Pareso na Salome Makamba. Habari nyingine ikisema mfanyabiashara kortini akidaiwa kumuua mlinzi. Kwa undani wa habari hii ni katika ukurasa wa 4. Mgao wa kafu wageuka kaa la moto TFF. Simulizi ya kisima kilichoua maharusi katika ukurasa wa 24. Surangeni zaibuka vigogo waanguka umea pamoja na uwenyekiti. Na habari nyingine ikisema sheria zilenge kulinda wanawake watoto dhidi ya unyanyasaji ni katika ukurasa wa 8 kwa undani wa habari hiyo. Wanaotuhumiwa kuvujisha mitihani darasa la 7 wapelekwa TAKUKURU. Kwa undani wake ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi.
Haya, gazeti la Majira lenyewe linasema wabunge viti maalum Chadema rasmi bungeni, wamo wabunge wabunge la 11, Halima Mdee, Bulaya Matiko, Salome Makamba ndani. Spika afafanua kuapishwa kwao kuwapa ushirikiano. Hii ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4. Vile vile kuna habari nyingine inayosema kwamba kwa mara ya kwanza Tanzania yaongoza kamati nyeti ya UN. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. TAKUKURU yajitosa rushwa kupitia manunuzi ya umma, ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 3 wa Majira. Lakini habari nyingine pia katika gazeti hili iliyopewa katika kipaumbele katika ukurasa wa kwanza inasema Dr. Shein ateuliwa kuongoza Mzumbe, Dr. Mwakyembe Muhas, na majeruhi ajali ya Bukoba apelekwa Bugando. Kuna habari inasema Matiko asema Chadema imebariki majina yetu. Hili ni gazeti la Majira.
Gazeti la Uhuru, miongoni mwa waliopewa kipaumbele ni Chadema wakubali matokeo, wabunge wao 19 viti maalum wapishwa bungeni, yumo Halima Mdee, Esther Bulaya na Esther Matiko. Kwa undani wa habari hii ni katika ukurasa wa 2. Wapinzani Zanzibar wavutiwa na kasi ya utendaji ya Dkt. Mwinyi. TAMISEMI yaanza uchunguzi udanganyifu la 7, ni matokeo baada ya matokeo ya mtihani darasa la 7 kutoka. Habari picha ikimuonesha spika wa bunge Job Ndugai katika picha ya pamoja na katibu wa bunge Stephen Kagaigai na wabunge waliokula kiapo hapo jana wa viti maalum wa Chadema. Habari nyingine ikisema wanawake watahadharishwa ulaji nyama choma kupita kiasi, kunywa pombe na kuvuta sigara. Katika undani wa habari hii katika ukurasa wa 16. Makamu wa pili wa Rais Zanzibar baini madudu uwanja wa ndege. Katika ukurasa wa 10 tapata undani wa habari hii katika gazeti la Uhuru, na hayo ndio ambayo yamepewa kipaumbele.
Umetahadharisha nyama choma.
Vitu vingine ni mtihani tu, endelea.
Unaipenda kwanza nyama choma lakini ama ndio uache sasa. Haya, Nipashe lenyewe linasema hatimaye, ni habari inayohusiana na wabunge viti maalum Chadema wala kiapo, Mdee atoa neno, Ndugai aanika kila kitu. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini pia kuna habari picha ikimwonyesha aliyekuwa mbunge wa Kawe kupitia Chadema Halima Mdee akiapa mbele ya spika wa bunge Job Ndugai jijini Dodoma jana kuwa mbunge wa viti maalum kwa tiketi ya chama hicho. Vile vile kuna picha ya Salome Makamba, Esther Bulaya, Sofia Mwakagenga na Esther Matiko. Ripoti maalum corona ilivyokimbiza wafadhili vituo watoto. Habari inapatikana ukurasa wa 3. TAMISEMI yachunguza udanganyifu mitihani. Hiyo ni habari nyingine katika inayopatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe. Tuangalie gazeti lingine huko.
Jamvi la Habari wenyewe wanaongozwa na habari inayosema wabunge viti maalumu Chadema waapishwa, kama ambavyo imeonekana katika magazeti mengi, kukiwa na picha hapa baadhi ya wabunge hao wakila kiapo. Tanzania yaendelea kuheshimika kimataifa, yateuliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya hati za utambulisho Baraza Kuu la UN katika ukurasa wa 4. Rais Magufuli awateua Dr. Shein pamoja na Mwakyembe. Hili la saruji tunahitaji uzalendo, miongoni mwa habari ambazo zimeandikwa katika gazeti hili la Jamvi la Habari.
Haya, The Citizen lenyewe Chadema katika kizungumkuti ni kuhusiana na wabunge 19 walioapishwa hapo jana, na habari nyingine inayosema ni kwamba kwa nini Mkurugenzi mpya mtendaji wa Coca-Cola amekatazwa kuingia nchini. Haya, taasisi ya Umoja Mataifa yatabiri ukuaji wa ndani wa pato ghafi la ndani kwa Tanzania, wakati ambapo Afrika ikiteleza katika mdororo wa kiuchumi. Na vile vile basi wamiliki wa mabasi waelezea wasiwasi wao kuhusiana na tiketi za mtandaoni. Hili ni gazeti la Chadema ala The Citizen.
Na sawa. Gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, wenyewe anasema Tanzania kuongoza Umoja wa Mataifa, yateuliwa kuwa mwenyekiti kamati ya hati za utambulisho. Ni matokeo ya sera bora, uongozi thabiti wa Rais Magufuli. JPM amteua Dr. Shein Mwakyembe pamoja na Kabaka. Wabunge 19 viti maalum Chadema waapishwa. Kwa undani wa habari hii ni katika ukurasa wa 4. Tanzania yajipanga kwa utalii Disemba 2020.
Haya, katika michezo, Azam Yanga ni vita ya namba, matokeo kuamua mbabe, mkwasa wapiga mkwara Prisons, na Sven apewa mbinu kuwamaliza wa Nigeria. Hilo ni gazeti la Majira.
Champion wenyewe anaandika mahususi kwa ajili ya michezo na burudani. Chama mvuta kaka yake Simba ni yule anayecheza Zesco, mwenyewe yasema ni hatari kuliko yeye. Mwamnyeto amfunika Maguire wa Manchester United. Cedric Kaze awabadilisha mbinu Azam FC, azitaka pointi 3 Chamazi Complex. Sven ataja sababu ya kumtema Mugalu, wakati Yanga sasa yaeleza alipo Niyonzima. Ni miongoni mwa yale ambayo yamepewa kipaumbele katika gazeti hili la michezo na burudani la Champion Jumatano ya leo.
Kubwa katika michezo kwenye gazeti la Nipashe ni Azam Yanga kuamua mbabe wa kileleni leo, Simba ya pepea na majembe 24 na TFF yajitoa sakata Rais CAF kufungiwa. Hilo ni gazeti la Nipashe upande wa michezo.
Nimalize ama nikamilishe na gazeti la Mwananchi kwa kurasa za nyuma mahususi kwa ajili ya michezo na burudani. Mgao wa CAF wageuka kaa la moto TFF, ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili. Nyingine ikisema Yanga Azam kisasi VPL, Simba ya pana matumaini kibao Nigeria. Hivyo ndivyo ambavyo wanaandika gazeti hili la Mwananchi kwa siku ya leo.
Haya, naam, mtazamaji wa TBC 1, basi hapo ndo nakamilisha kuangazia magazeti, na punde tu hapa Zaituni atarejea tena kwa ajili ya taarifa ya habari.
Kwa zaidi ya miongo 6 sasa tumeendelea.